Awali ya yote naomba niwashukuru sana Pamoja Youth Group kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuhamasisha mazingira. Kama tunavyojua sasa hivi dunia inakokwenda, joto linakuwa nyingi sana. Vijana wamejitolea, wako 20, wanachukua hela yao mfukoni, wanafanya shughuli zote na wanahamasisha wakipitia mashuleni, kwa sababu watu wa mashuleni, wanafunzi ni walengwa wakubwa sana kuelimishwa kwa elimu hii inahitajika. Basi walitukaribisha wakati wa kufundisha watoto SOS. Kwa hiyo katika siku hiyo wakatuomba kwamba wangeomba vitabu wana uhitaji mashuleni walikopitia. Bahati nzuri katibu wangu akafanya ima na tumefanikisha, ndio vitabu vimepatikana hapo. Kwa kweli kazi wanaifanya hawa Pamoja Youth Group ni kubwa sana. Naomba wadau wengine ambao mtasikiliza huko mliko wote muweze kuwasaidia hawa vijana, si tu wadau, hata watu wa serikalini, kwa sababu kazi wanaifanya hawa vijana, hata serikali inatakiwa itupie macho iweze kuona inaweza kuwasaidia vipi hawa vijana.
Wote pamoja na mwenyekiti wangu Mama Lola na mjumbe hapa Mama Yao kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Tulialikwa katika futari na vijana hawa wa Youth Group kule kwa watoto yatima. Sasa katika mwaliko ule ndo tulipata salamu za kwamba kulikuwa na uhitaji wa vitabu kwa ajili ya kusambaza katika mashule mbalimbali. Sasa kwa bahati nzuri sisi tuna watu ambao wanatufadhili, kwa hiyo tulitoa ahadi kama Hibiscus kwamba tutajitahidi kuonana na wafadhili wetu ambao wanaweza wakatusaidia hilo swala lao. Kwa hiyo niliweza kuongea nao. Kwa hiyo pamoja na kuishukuru Hibiscus, lakini pia tunawashukuru mkurugenzi wa hiyo kampuni inaitwa New Duka amini la vitabu inaitwa New Textbook Center, Bwana Ashok Patel, ambaye ndio ametoa msaada wa hivi vitabu, na si mara ya kwanza, tushajaribu kumwendea mara nyingi tu tunapokuwa wahitaji wa vitabu, naye anatusaidia. Kwa hiyo vitabu hivi vipo vya biology kama vitabu 500 na hivi vya Kiswahili vitabu 200, jumla ya vitabu 700. Kwa hiyo tumevikabidhi kwenu na nyinyi mvipeleke kule sehemu ambazo.
Na sisi na kwenye kuungana na sisi tulileta ombi letu kwao kwamba tunahitaji vitabu kwa ajili ya kampeni yetu, kwa sababu kampeni yetu tunatembelea kwenye shule za sekondari na shule za msingi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata vitabu 500. Kwanza imekuwa ni chachu kwetu, kwa sababu kikundi chetu sisi hakina mfadhili, tunajiendesha sisi wenyewe vijana na tunaendesha grupu kwa kutumia mfuko wa grupu. Kwa hiyo kupata hivi vitabu tumepata kama mtaji wa kuturahisishia sasa kufanya kampeni yetu kwa nguvu zote, kwa sababu tuna kile cha kuanzia kuwafikia wale walengwa. Niombe tu watu wengine na taasisi zingine ziweze kuguswa kwenye kuchangia, kwa sababu kuwakusanya vijana kwa mara moja, kuwaweka sehemu moja wajitolee kufanya shughuli za kijamii, hususan kama sisi tunafanya kuelimisha umuhimu wa kupanda mti, ni shughuli ambayo inahitaji nguvu ya ziada. Ukitegemea tu nguvu ya kila kijana, na kila kijana ana target ya kutengeneza maisha yake, ukimwambia atoe mchango tuwezeshe kufanya, inakuwa ni wakati mgumu sana. Lakini kwa hiki ambacho mmetusapoti sisi tunashukuru,